Karibu na 69 Sports, nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Said Champion.
Yes.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri, niko sana kabisa.
Uko sawa sawa? Kitambo sana.
Ah, kweli kabisa. Ndio.
Tunaona timu zetu hizi za Dar es Salaam, timu za Kariakoo zinasajili kwelikweli ama zimesajili. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba bado hawajamaliza mpaka sasa. Ni aina gani ya mchezaji na je, namna ambavyo kilivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa hivi sasa, anaenda kufanya vizuri ama tumpe muda?
Yes, kwa ufuatiliaji wangu kwa Ayubu Suleimani tunamzia Yakubu, yes, tunamzungumzia ni golikipa mzuri wa mpira wa Tanzania, lakini kuna sitofahamu bado zinaendelea baina ya klabu na mchezaji. Mchezaji mwenyewe anaonekana yuko tayari kwenda kuichezea Simba, lakini klabu bado haijaamua kumruhusu na inamhitaji aripoti mazoezini. Hilo linakuwa lina ukakasi kwa sababu tushaona nyuma move kama hizo na zinaweza zikapush na akaenda kuchezea Simba. Kwa mchezaji ni mzuri, anaonyesha bado, lakini footwork yake inahitaji marekebisho kwa sababu bado ni anakuwa, ana room kubwa ya ukuaji, ana uwezo wa kucheza zaidi. Akipata nafasi akiwa backup ndani ya Simba, experience ya kutosha atapata. Bodi yake inaonyesha kwamba ni goalkeeper wa mpira. So anahitaji time na kupata macoaching wazuri aweze kuperform. Sio mbaya kwa sababu magolikipa wa Tanzania walifanya hivyo na bora tunawajua kina Manula, kina Kaseja. Yes, sioni mbaya kwake kufanya hivyo vitu na vitakuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo itakuwa move nzuri kwake, ila apate nafasi ya kutosha na kuonyesha ubora wake ili tu prove na tuone alienda Simba Sports kwa usahihi kwenda kuchallenge na Kamara kama sio kuchukua namba kabisa. Yes.
Kama sio kuchukua namba kabisa.
Yeah.
Unaliona hilo likienda kutokea?
Kama atapata coaching mzuri wa kumtraining Yakubu Suleiman, yes, ana room hiyo kwa sababu hata Manula alikuwa hivyo mwanzo katika set pieces alikuwa sio mzuri. Ukiangalia mipira ya kutokea 1v1 Manula alikuwa sio mzuri, lakini baadaye tukaona akapata macoaching wazuri wakamcoach vizuri na Manula akawa best goalkeeper in Tanzania. Hata yeye tuna matumaini hayo kwa sababu ni umri mdogo, ana room hiyo na anaweza kuwa goalkeeper bora kabisa ndani ya Tanzania.
Mwalimu wa Simba Fadlu Davids anasema ndani ya kikosi chake anahitaji mchezaji mwenye sifa za ziada. Usajili wa safari hii mwalimu Fadlu Davids ameusimamia kwa 100% tunaweza kusema.
Yes, kwa kupewa hiyo room ni nzuri kwake kwa sababu anaamini pale ni panahitajika maongezeko katika sehemu alipokuwa anaona pana mapungufu, especially katika sehemu ya kufanya timu pinzani ipate na wakati mgumu, yani midfield playmaker mzuri ana uwezo wa kuichezesha timu. Kwa Simba Sports hicho kitu kilikuwa ni kigumu, japokuwa Jean Charles Ahoua alikuwa anawapa hiyo ofa ya kuwapa pasi za mwisho na kufunga, lakini kutokana na ni mchezaji ambaye anacheza basic zaidi na sio talented, ndio ambacho kinamfanya Fadlu ahitaji mtu like a Pacome, actually like a Chama, lakini aliokuwa amechangamka, ndo watu ambao anawahitaji wewe katika ile position. So katika maeneo yote Fadlu aliokuwa anahitaji, uwepo wa Ngoma ulikuwa unamfavor, so hayupo. Anahitaji watu ambao wanaweza kwenda kufiti zile sehemu. Uhitaji wa Shabalala ni mkubwa zaidi, kuangalia fullback gani ana uwezo wa ku overlap na ku underlap, hivyo vyote vinahitaji. Kwa hiyo anapokuwa na mission mchezaji au anapohitaji vitendea kazi na mnapomsupport, anakuwa hana excuse nyingine ya kusema kwamba alifeli wapi au tuone hizo sehemu ambazo walomtajia hazikufiti na yeye akaonekana sio bora. Ila swali la mwisho na la msingi watarudi kumuuliza Fadlu Davids, ni nini ambacho utatuofa sisi kwa kila kitu ambacho tutakupatia? Hiyo ndo maswali magumu yatakuwa yanamuuliza Fadlu na kupelekea kukiweka kibarua chake mashaka. Yes.
Tarehe 16 kuna mchezo wa ngao ya jamii Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kuna taarifa ambazo zinaenea ama zinasambaa kwamba mnyama Simba amepeleka maombi kunako shirikisho la mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania TFF kuomba mchezo wao na Yanga upelekwe mbele kutokana na mnyama aweze kujiandaa vizuri katika michuano ya klabu bingwa. Hii imekaaje Saidi kama ikitokea?
Kwa Fadlu namuelewa anachokisema kwa excuse yake hiyo.
Kwa kuwa anaona ni possibility ndogo na finyu kwake kutokea alipokuwa na timu kuiandaa na watu walioingia katika timu yake kuingia katika mifumo yake na muda ambao wataenda kwenye kuelekea hii michuano. Wanamaliza CHAN, michuano ya CHAN inaisha, wanaenda katika FIFA friend match, zile mechi, ukimaliza unarudi katika ligi na kadhalika. So Simba na Yanga wanapendaga kupata space ya kutosha kuelekea kwenye maandalizi ya game yao. Wanahitaji zaidi ya wiki ili kuandaa, kama kuna ushirikina, kama kuna kuongana, kama kuna kugombana, kama kuna kutukana. Exactly, kuna vitu ambavyo lazima vikae in proper. Kwa hiyo Yanga na Simba ni watu ambao ndo wana uwezo wa kuvunja ratiba au wao kuifanya ratiba iwe sawa sawa. So ikivunjika sitoshangaa kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, na ikiwepo sitoshangaa. Tutahitaji game nzuri inayoenye mvuto na ya ushindani zaidi ili si tupate burudani kama wapenzi wa mpira na mashabiki wa mpira kwa ujumla.
Clement Mzize alikuwa anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini siku ya jana tuliweza kuona ataendelea kubaki ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna sitofahamu ambayo inaendelea kati ya meneja lakini pia pamoja na club. Hili unalizungumzia?
Kwanza congratulations kwa Young African kwa kuprove na kuonyesha kwamba wao nao ni magiant. Kumbakisha mchezaji ni sana sana ni sawasawa na kama kuibakisha bunduki na ukiwa na risasi zimeishiwa, kuliko kuitupa kwa sababu risasi umeishiwa. Clement Mzize ni bunduki isiyokuwa na risasi, inahitaji ibadilishwe au iongezewe uwezo wa kuingiza. Kama zilikuwa zinaingiza risasi 5, ongezea ziwe zinaingiza 12 hadi 20 ili ziweze kufanya kazi vizuri. Ndio Clement Mzize. Hapo ndio wakatumia room ya kumshawishi mchezaji na kuboresha mkataba wake. Ni vizuri kwa sababu kama tuna uwezo wa kubatwa na Afrika Magharibi au Waarabu kwa ujumla, kuweza kumzuia mchezaji kwa kubiti nao na kumongezea maslahi mchezaji na akabakia, hiyo kwanza tumeprove na tumekuwa. Inahitajika ni wadhamini wa kutosha katika klabu yetu waongezeke, waweze kuinvest vya kutosha, tuweze kupata income nyingi na vilabu viwe na pesa viweze kuwazuia wakina Mzize wengine katika klabu Yanga, Azam, Simba, Singida na kadhalika na kadhalika, ili wachezaji wazuri wabaki katika ligi yetu na ligi yetu izidi kukua na kupanuka. Kwake hongera Clement Mzize na hongera kwa Yanga. Kwa mawakala tunazungumza ni watu ambao mabosi zao ni wachezaji. Of course mchezaji anakuwa anamuagiza wakala wake kwa kila kitu. Wakala anahitajika kwenda kutafuta ofa iliyokuwa nzuri iweze kufaidisha mchezaji na iweze kumfaidisha yeye. All in all, Mzize nahisi amefanya kitu sahihi kubaki sehemu sahihi ambayo imemvumilia tokea akiwa na ajawa Mzize huyu tunayemuona sasa na mpaka sasa. Of course Yanga kama wanafikiria kufanya dili ni time nzuri, wameboresha mkataba ili thamani yake iwe kubwa, then mtu anayekuja kumalizia hapo ni ambaye anaweza kuja kufika na donge nono ili waweze kumpata Mzize na Yanga inufaike kwa ujumla.
Dabi ya safari hii inaenda kuwa dabi ya namna gani? Ukiwatazama Young Africans katika benchi lao la ufundi wameleta mwalimu mwingine, lakini pia kuna maingizo ya wachezaji wapya. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, benchi lao bado lile lile, lakini kuna maingizo mapya wa wachezaji. Yanga mchezo mmoja tayari wameshacheza wawazi, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba bado tunapewa tu taarifa katika mechi zao za kirafiki wanazocheza huko. Jana ametoa sare.
Kwanza tuseme ni vikosi vipya vyote viwili. Actually kwa Fadlu atakuwa na maingizo mengine ya ziada ya kusema kwamba namna gani kinaweza kufanyika au wanaokuja waweze kumechi na kufit katika club, katika kiwango kile kile walichoishia katika finali. And then Young African ambao maingizo mapya yalioingia ni mengi, mwalimu mpya wanahitaji kuonyesha zile pattern zake kwa wachezaji na kufit katika mfumo. So nini kifanyike? Ni kiasi gani zile talent zilizoingia ndani ya Yanga kwenda kukliki kwa haraka na sio kusubiri. Then mbali na hapo itakuwa haiwezekani dhidi ya mpinzani ambao unaenda kukutana naye ambaye alikuwa kacheza nusu fainali ya FA, pia kacheza na fainali ya shirikisho, and then maana unaenda unakutana na wachezaji ambao waliopungua ni wawili katika first 11. Maana yake hii game itakuwa tuone ufundi Fadlu amejipanga kiasi gani kuelekea katika msimu unaoanza, na mwalimu wa Yanga nini ambacho ataenda kuingiza Kwa watu wa Yanga wanaweza kupeleka, au la sivyo ni kuona Pacome ana uwezaje kuiamua mechi akiwa mwenyewe au akiwa na wachezaji wapya au Yanga kwa ujumla, nini kifanyike. Sioni mabadiliko mengi sana ndani ya Yanga ambayo ataenda kuanza direct. Naona ni wachezaji wachache wachache wataingia, hata kwa Simba hivyo. Game itakuwa nzuri, itakuwa ya mvuto na itakuwa ya ufundi baina ya mwalimu na mwalimu. Yes.
Unamwona nani akiondoka na ngao?
Nikisema nane nitakuwa mnafiki kwa sababu sijaziona timu zote mbili zikiwa zina perform. Mechi ya Yanga ukiangalia jinsi ilivyokuwa inacheza, huoni kwamba hii timu itaenda kucheza na Simba vile. Dabi ni dabi of course, lakini favorites number one naweza nikampa Simba Sports, ana uwezo wa kuitoa ngao.
Mnyama.
Yes, ni mnyama anaweza akatoa ngao.
Shukrani sana Sidi.
Asante sana.